Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Bwana wa majeshi. Nami si mwingine, ninaitwa Mwalimu Deborah Charles. Nimekuja kuwaletea habari za amani ya Kristo, habari njema iletayo amani. Nimetokea katika kanisa la TAG Mji Mpya wa Yerusalemu, chini ya viongozi wachungaji Geoffrey na Mama Clementine. Basi nawakaribisha wote, karibuni mahali pale pana hema la maombi na maombezi. Ukiwa una shida mbalimbali, karibu, tunapokea wagonjwa mbalimbali. Yesu yupo, atawahudumia. Nami nimekuja na somo linalosema imani inayoleta matokeo kwa mtu aliyeokoka. Bila kupoteza muda, tutaenda Waebrania 11 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Basi tufunike macho yetu tuweze kuomba kwa ajili ya msingi wa neno. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza Mwokozi. Ni majira mengine tena tunaenda kulifunua neno lako kwa utakatifu wako. Baba, tunaomba utujalie hekima ya neno lako, hekima la ufunuo wa maneno yako. Pasipo wewe sisi hatuwezi lolote. Baba, nipake mafuta yako mabichi sawasawa na neno lako. Nifunike kwa miale yako ya moto. Ninaachilia moto mahali hapa. Baba, fungua mbingu zako ili malaika wa neno wapate kushuka. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi tunaona imani inayoleta matokeo kwa mtu aliyeokoka. Imani, nimetoa utangulizi kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaona? Kwa hiyo ninataka nikufafanulie kuhusu imani. Nini maana ya imani? Imani ni mkono, ni mkono wa kupokelea baraka zetu mbele za Mungu. Unapokuwa na imani, kuna vitu vinazaliwa kwako kuliko kwa mtu mwingine. Imani inakufanya uamini Mungu yupo hata haujamuona. Maana ya imani ni kwamba amesema imani ni bayana ya mambo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unaamini lakini hujaona. Yaani unaamini Mungu atanibariki, lakini atakubariki lini? Hujui. Unaamini Mungu atanipa mtoto, lakini atanipa lini? Hujui. Unaamini siku moja nitaendesha gari, lakini nitaendesha lini? Hujui. Hiyo ndio imani. Unaamini kabisa huu ugonjwa si wa kufa, mimi nitapona, maana neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Bwana. Hiyo ndio imani. Unakuwa unakiri lile neno lake kwa utukufu wake, unaanza kutangaza sifa zake. Katikati ya mtoto amechemka, we unaona ni mzima, japo watu wanaona kabisa amechoka, anakaribia kufa, lakini watu wakija kukuona, jamani, hivi kesho sijui kama kutakucha, mbona huyu ni mzima?
Huyu aliyeko hapa sio wa kwangu. Hiyo ndio imani. Yaani watu wanakuja wanaona mtoto yuko kwenye oxygen, anapumulia ile oxygen, alafu amewekewa mipira ya mlija. Lakini wewe mama umebeba imani kwamba mtu anayekuja kumuona anasema, "Hey, mama pole, sijui kama atatoboa huyu mtoto." Lakini wewe uliye ndani ya Kristo unakuwa unaona uzima, kwa sababu Yesu anakupa yale macho ya rohoni. Yale macho ya rohoni yanakutengenezea kuona mbali, hauoni hapa karibu. Kwa hiyo nini maana ya imani? Ni kwamba unakuwa na imani kwamba hapa mtoto wangu atapona, hata kama yuko ile serious ya mwisho. Usiruhusu kinywa chako kikatamka kwamba hapa kuisha habari. Uwe na uhakika hiyo sio imani yenye matokeo. Imani yenye matokeo ni kukiri ushindi, hata kama naona kabisa hii gharika naelekea kufa, lakini sema hapa, neno la Mungu linasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Unasema Mungu umesema mwenyewe katika neno lako, Zaburi 89, ya kuwa umeniambia kabisa adui hata nionea. Sasa hili limetoka wapi? Kwa hiyo unakuwa unajibishana na Mungu kwa neno lake. Mtu uliokoka unakuwa na neno lenye matokeo. Hiyo ndio sifa ya mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka anaamini hata bila kuona. Ndio maana Mungu anapenda tuamini kabla ya kuona. Yaani unaamini Mungu yupo kwa matendo, kwa vile anavyokulinda asubuhi, mchana, jioni, unaona uko salama. Hiyo ndio imani. Unaamini kabisa Mungu ndiye anayenilinda, hakuna mtu mwingine. Unaona, unapita kwenye majaribu makali, unaamini kabisa hapa nitatoboa. Kwa hiyo Mungu ndo anataka hivyo. Unaona kina Paulo na Sila katikati ya gereza, wao wanasikia kumshukuru Mungu, wanasikia kumwimbia Mungu, wanasikia kumtukuza Mungu. Hiyo ndio imani ambayo naielezea. Imani inayoleta matokeo kwa mtu aliyeokoka ni ile imani ambayo unabeba msalaba mpaka unaufikisha Golgotha. Halafu watu wanapokuona unawaambia jihurumieni ninyi na watoto wenu. Hiyo ndio imani ya Kristo. Tunaona Kristo amechoka, anaanguka na msalaba, lakini anawaambia mimi naiona taji, nyinyi mnaona udhaifu, mnaona kifo, mnaona mauti, lakini mimi najua hii mauti nitatoka na utukufu. Kwa hiyo nini ninakufunza leo? Ninakufundisha kuwa usiogope, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Ujapopita katika maji mengi hayatokugharikisha. Unakuwa na imani ya kuamini kwamba hapa mimi nitapita. Haijalishi wanakuyumbisha, dhoruba zinapitaje. Biblia inasema ya kuwa yeye atanyamazisha dhoruba zote. Kwa hiyo kama yeye atanyamazisha dhoruba zote, wewe unaogopa nini? Wewe amini ya kuwa yeye amekuokoa. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Kazi yako wewe ni kuamini ya kuwa Yesu Kristo ni naye anaishi ndani yangu. Kwa kama unaamini unaye Yesu Kristo, uwe na imani ya kuwa haya ambayo ninakueleza saizi yatakuwa ndani yako. Usiruhusu mtu akaiharibu imani yako. Usiruhusu mtu, wewe unaona nyumbani unakaa chumba kimoja, lakini picha yako unaona kwamba mimi hapa nitakuja kujenga maduka ya watu. Unaona kabisa kwa sababu uko ndani ya Kristo. Uliye ndani ya Kristo anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mungu ana kawaida ya kusema na watu wake. Anasema kwa taswira, anasema kwa picha, anasema kwa maono, anasema kwa njozi. Kwa uliye na imani, kazi yako ni kuamini kwamba hili ni la kwangu. Unapoling'ang'ania na kulishika ndipo linatokea katika hali ya macho ya nyama. Mungu hutuonyesha katika ulimwengu wa roho. Anakutazamanisha picha ya kwamba baadaye utakuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ukiangalia uko kwenye kibanda unauza nyanya na mchicha. Sasa wewe ukichukulia yale mazingira hautalishika neno la Kristo. Neno la Mungu linasema yeye ana neno moja, maneno mengi yanaua. Kwa hiyo kama wewe umepewa neno moja, lishike. Hiyo ndio imani. Unaamini kwamba hapa kakaangu anapona. Hata kama unakuta amechoka, amefika mwisho, wanakupigia simu, jamani, wai huku babako anaumwa, yuko hali ya kufa. Uliyeokoka usikubali wewe udhaifu, kwa sababu una kinywa chenye upanga, una uwezo wa kubadili sifa ya uliokoka. Utakula matunda ya midomo yako. Kwa hiyo matunda, ukitamka uzima unakuwa, ukitamka mauti inakuwa. Kwa hiyo wewe ndio mwenye kuokoa maboma ya nyumbani. Unapoambiwa habari za kwamba baba anaumwa, wewe ambia huyo haumwi bwana, hebu nipeni simu niongee naye. Kwa hiyo Unaongea naye, unampa ujasiri, unamwambukiza ile imani ulio nayo. Unaambia, baba we hauumwi. Hiyo ni vita tu, itapita. Yaani mimi mbona nakuona hapa wewe ni mzima. Kwa ile imani inamwambukiza, unapanda ile mbegu kwake. Unakuta naye ameanza kusikia uponyaji. Kwa sababu waliomzunguka wote walikuwa wanasema, "Hey baba, hapa sijui." Lakini ukitokea wewe ni mshindi, kila kitu unakiri ushindi, kuna jinsi Mungu atapasua njia pasipo na njia. Kwa hiyo leo nimekuletea somo la imani. Uwe na imani. Tunamuona Sara anabeba mimba kwa njia ya imani. Ametamkiwa tu na nani, mtumishi Ibrahim. Baba yetu Ibrahim anatamkiwa kwamba utabeba, mke wako atabeba mimba. Wale malaika wamepita watatu pale. Wanamtamkia kwamba majira kama haya utabeba mimba. Kwa hiyo ile ilikuwa ni imani. Kazi ya Sara ni kuamini kwamba nimetamkiwa mwakani majira kama haya nitakuwa na mtoto. Na hata alipocheka alimwambia, kwa nini unacheka? Je, kuna neno gumu asiloliweza Bwana? Kwa hiyo Mungu hakuna jambo asiloliweza, ila sisi ndio tunasababisha lile jambo lisitokee kwa sababu ya vinywa vyetu. Sifa ya mtu mwenye imani, anakiri ushindi saa zote, masaa yote yeye anakiri ushindi. Yesu anaweza. Hata kama anaona kabisa leo analala njaa, dalili za njaa, lakini jibu lake ni moja tu, najua aliyenilisha jana atapita kunguru tu hapo. Atanipitishia kunguru aniletee chakula. Kwa hiyo nini nakufundisha mtu wa Mungu? Jifunze kuwa na imani, kwa sababu imani ndio mkono wa kupokelea vitu vyetu kwa Mungu. Imani ni mkono wa kupokelea baraka. Unapokea baraka kupitia imani. Unapokea uponyaji kupitia imani. Ule mkono ambao unakaa unakiri kile kinywa kila wakati unakiri ya kuwa mimi ni mtu fulani, baadaye. Baadaye linatokea kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kile unachokikiri, Zaburi anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni majira tu yatachelewa, lakini baada ya muda ule ukili wako utafika mwisho. Utashangaa Mungu anakupa taji. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, hata kama unaona kabisa hapa hali hii leo nafunga vilago. Ninakusihi mtu wa Mungu, sijui unapita wapi, lakini jifunze kukiri ushindi. Hata kama unapita miale ya moto inapiga kelele kiasi gani, sema hapa mimi napita. Mimi nawapenda kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawakuangalia Nebukadneza ni nani, hawakuangalia ni mfalme, hawakuangalia na ukuu gani. Wao walimjua Mungu anayemtumikia. Walimwambia Mungu atatuokoa na huu moto. Kwa hiyo Nebukadneza anajaribu kusubiri kwamba hawa watu itakuwaje. Anambia jamani, sisi Mungu tuliokutajia usiku ule ametutendea mema, tumeamka salama. Kwa hiyo Mungu alituma mtu wa nne akaweza kuwaokoa. Moto anasema ulizidishwa zaidi ya mara saba. Zaidi ya mara saba lile tanuri linawaka moto, lakini wanaomjua Mungu wao wanasifu na kuabudu tu. Na unaposifu na kuabudu, mbingu huwa zinafunguka. Maana pale hauwi wewe, inakuwa ni Roho anatamka. Roho Mtakatifu akikaa na wewe ndipo unaweza ukayatenda haya. Peke yako huwezi. Ule mwili lazima utakupinganisha tu na roho yako. Huu moto hapana, acha nitoke. Lakini akiwa Roho mwenyewe, Roho huyatambua mambo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima atafungua mbingu na mbingu watashuka malaika kuja kukusaidia. Kwa hiyo tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani thabiti. Ile imani iliwasaidia kubadilisha kauli ya nani? Ya Nebukadneza. Biblia inatuambia mfalme akasema, bila shaka watu wote wa mji huu wamwabudu Mungu wa Meshaki, Abednego pamoja na nani? Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa hiyo ina maana nini nakufundisha? Ile imani iliwaaminisha ya kuwa hapa sisi huyu Mungu wetu kama ataamua kutuua sawa, kama atatutoa sawa. Kwa hiyo ile ilikuwa imani ya kiwango cha juu sana. Bila kuwa na Kristo ndani yako huwezi ukawa na ile imani. Kwa hiyo tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani iliyo ya juu sana. Mwisho wa siku wakatoka salama, wakabadilisha ule muhuri wa Nebukadneza. Nebukadneza amepiga muhuri pale, vitu vyote vile vyote walikuwa wanawatafuta watu wake na Shadraka. Kwa hiyo mara wote waanze kuabudu sanamu ya Nebukadneza, lakini wakatokea watu watatu wakasema, hapana, hatutaweza, hatuwezi kuabudu sanamu. Kwa hiyo walipojitetea, wakajitetea, wale wenye vita wakaenda kushtaki, mbona watu fulani tunaona wanaabudu, wanasali, wanamwabudu Mungu wao aliye kinyume na Mungu wa Nebukadneza. Lakini mbingu ilipoingilia kati, tunaona walibadili ile muhuri na ile sheria ya mfalme Nebukadneza. Nini kilitokea? Biblia inatuambia wale watu waliweza kupata ushindi wa hali ya juu, ndipo wakaenda kukamatwa, ambao waliwakamata kuwapeleka kwenye lile tanuru la moto. Wao waliposogea tu ile miale ya moto tu, kabla hawajarushwa hata kurushwa, wanasema waliungua mpaka mifupa. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego, ukisoma habari zao unakuta wanakwambia hata mavazi waliovaa hayakunuka moshi. Yaani hata yale mavazi Mungu aliyaokoa. Sasa niambie, walikuwa kwenye tanuru au walikuwa wamebebwa huko juu? Kwa hiyo ndio sifa ya Mungu. Mungu anataka ukili wako mpaka dakika ya mwisho. Unamkiri yeye au unaogopa wanadamu? Akisha kuona unamkiri yeye, nakwambia hivi, hata kama walikuwa wameweka hilizi za kutosha zinapumua, wakafunga, wakafanya wanavyojua, wanasema huyu mtu leo ni kwisha habari yake, hili kafara ni la mwisho, hata wachinje ng'ombe zao 10, kufa haufi, ila cha moto watakiona, kwa sababu mwisho wa siku Mungu huwa anageukia ile vita, anaenda kukupigania ili apate ushindi. Sifa ya Mungu, anapenda kujitukuza. Kwa kama anapenda kujitukuza, anapenda na mtu wake ambaye anajitukuza uwe mwaminifu katika ukiri. Ile imani unapoibeba na kukiri ushindi, ndipo naye anakushindia. Lakini unakuwa ndumila kuwili, mara huku mguu mmoja huko ndani, mmoja huko nje, huku ndio huku, lakini tanuri lina moto, sitaweza kupita hapo, umeshindwa. Mungu anataka ndio yaliyookoka na iwe ndio, hapana na iwe hapana. Ukisema ndio nitapita kwenye tanuru, pita kwa uaminifu, usiogope. Hapana, sitaweza kupita, basi kubali ile sheria ya mfalme kwenda kuabudu zile sanamu. Kwa hiyo tunaona baada ya kushinda kuna matokeo, mtu unabadilisha. Tunamwona hata Daniel. Daniel anaingia kwenye tundu la simba. Biblia inatuambia ameingia. Wale watu wanasema tunamwona kila wakati anaabudu, asubuhi, mchana na jioni anafanya dua kwa Mungu wake. Wakaenda kumshtaki, wakaenda kutengeneza na nini zile nyaraka zao ili wapate kumshtaki Daniel. Unaona, mwenye haki anaishi kwa imani. Daniel hakuwaogopa. Mwisho wa siku wameshtaki. Daniel alikuwa na kibali sana kwa mfalme. Sasa mfalme anashindwa amfanyeje? Ikabidi awe mpole tu. Na mpaka anafikia kusema sasa aende kwenye lile tundu. Biblia ukiisoma inasema kwamba aliingia huruma kwa sababu alikuwa ni rafiki yake. Ila kwa sababu ya ule muhuri, vile ambavyo alikuwa ameshakubaliana nao wale watu, na hakujua kama wanataka waje wamshtaki nani? Daniel. Ikabidi amwambie aende, lakini alimwambia Mungu wako atakuokoa. Na kweli tunaona Daniel alipopelekwa kwenye tundu la simba, simba akakamatwa makano. Yale makano ya simba yakanyamaza kimya. Simba mwenye njaa kali, lakini hakuona Daniel. Mwisho wa siku tunaona Daniel anatoka mzima. Wakaenda kukamatwa wenyewe sasa waliomshtaki. Biblia inatuambia waliliwa mpaka na mifupa. Unaona mambo ya Mungu. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu usiku wa leo, tamani kuwa na imani thabiti. Acha kuwa na imani ndogo ndogo. Beba imani itakayokuletea matokeo. Imani inayoleta matokeo ni ile uliyojidhabihu mbele za Bwana. Hata tunaona ukijifunza hata katika sadaka, ukiwa unatoa sadaka ile iliyo bora, kuna jinsi Mungu anajifunua kwako kwa njia ya ajabu sana. Tunamwona hapa Biblia tumeisoma hapa habari za Habili. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Unaona imani ilivyo? Hakuambiwa na mtu, lakini alisikia moyoni, nimtolee huyu Mungu ambaye wanamsema kila siku. Na alipojaribu kumtolea Mungu, Mungu naye akajibu. Mungu naye akasikia, akamjibu sawa sawa na vile alivyotoa. Lakini alipomjibu, Biblia inatuambia pamoja na kwamba Kain alimuua, akajua amemaliza, ameharibu kibali cha Habili. Lakini Biblia inatuambia ya kuwa bado kile kibali kiliendelea kuwaka. Amekufa, lakini sadaka iko na ukumbusho mbele za Bwana. Ndio mpaka leo tunaijua sadaka ya dhabihu kupitia nani? Kupitia Habili.
Habili alitoa sadaka iliyo bora. Ndio maana kuna siku nilifundisha sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu ni ile iliyo bora. Na tunaona hapa Kain na ni Habili anaelezewa kwamba alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko nani? Kuliko Kain. Kumbe sadaka iliyo bora ukiitoa kwa uaminifu bado nayo inahitaji uwe na imani. Pasipo imani huwezi ukaitoa sadaka iliyo bora, kwa sababu watu wengi tunaihurumia nafsi. Unatamani sana kufanya kitu kizuri, lakini hutaki kuiangamiza nafsi. Usipoiangamiza nafsi huwezi kufanya jambo zuri mbele za Mungu. Kwa nini huwezi kufanya jambo zuri mbele za Mungu? Kwa sababu imani itakayobeba ile sadaka ndio itakayo push kupeleka mbele za madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo ukijua kwamba ninapotoa hii sadaka iliyo bora, dhabihu iliyo bora, jua kwamba anayepokea ni malaika akiwepo na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo wako pale kuikagua hii sadaka ipate kibali au isipate kibali. Ndio maana Kaini aliambiwa, je, ukitenda vema hautapata kibali? Kwa hiyo kinachotakiwa, imani ile unayotoka nayo nyumbani ndio itakusababishia utoe sadaka iliyo bora kuliko waumini wengine. Ile sadaka inapokuwa bora, si kwamba eti wewe una vitu vingi vikubwa, ni kile kitu ambacho umekitoa sehemu ya mwisho. Yaani kwamba hii najidhabihu ndio sadaka iliyo bora. Hakuna sadaka usije ukasema sasa kumbe mpaka nipate gari ndio nikamtolee Mungu sadaka iliyo bora. Hapana. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anatujua mioyo yetu kuliko sisi tunavyomjua. Kwa hiyo chochote ulicho nacho, madam umekitoa katika moyo mweupe, anasema toeni kwa moyo wa upendo. Huyo ni nani? Ni Musa. Anawaambia wana wa Israeli wakati anataka kujenga ile madhabahu, anawaambia watoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Kwa sadaka iliyo bora unatakiwa itoe kwa moyo wa kupenda, moyo uliobeba imani ya matokeo ya ile sadaka. Usitoe sadaka bora mradi, usiende kumtolea Mungu bora mradi tu. Tamani kutoa sadaka ambayo tunamuona hapa Habili amekufa, lakini sadaka inanena, anasema ingali ikinena mpaka leo. Kwa nini? Alitoa kwa imani. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, usiku wa leo usipitwe na somo hili. Jifunze kuwa na imani itakayokuletea matokeo. Jifunze kuwa na imani itakayokufanyia mambo makubwa baadaye. Kwa sababu imani ndio inasababisha ufanyiwe mambo makubwa na Mungu. Pasipo imani huwezi ukatendewa mambo makubwa. Kwa sababu Mungu atasema na wewe miaka mitatu ijayo nitakufanya uwe hivi. Hutoamini. Na Mungu hana kawaida, anasema ninafanya kazi na wale wanipendao. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Hawezi kuja kwako wakati anakuona moyo uko mbali na yeye. Moyo mpendao ni ule wenye imani. Kwa hiyo ninakusihi kama neno la Mungu linavyosema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba kuwapa thawabu wale wamtafutao. Unaona? Hapa juu amesema kwa imani ni kuwa na hakika, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unataraji jambo lakini hulioni. Nasema tu hapa wale wanafunzi, hapa mimi natoboa na division 1. Kwa hiyo unapotamka, yeye Mungu ndo anaamua akupe kipi, lakini Mungu hukupa kilicho bora kulingana na wewe ulivyoomba. Mimi nitaolewa na mzungu. Unapoanza kunena unashangaa baadaye hata hujui Mungu amekukutanisha wapi, mtu unaolewa na mzungu. Ni ile imani unayoibeba toka ukiwa mdogo, unakuwa ule wokovu wako unakomaa, baadaye unakuwa na imani ya kuhamisha milima. Marko 11 mstari wa 21 tutasoma mpaka pale 24. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Imani hiyo. Yesu Kristo alitamka tu, kwa kuwa huu mti hauzai matunda, kuanzia leo ukakauke. Na Petro akakumbuka neno alilolitamka Yesu. Wakati wanapita tena wakaona ule mti umenyauka. Ndipo akamuuliza Yesu, unaona ule mti umenyauka? Kwa hiyo ile ilikuwa ni imani ambayo Petro alishangaa kwa kutamka tu. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea pale, anasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Naona? Ndio maana nimekuambia hivi, unaweza ukabeba imani hata ya mtoto wako. Unaweza ukabeba imani hata ya mtoto wako. Mtoto amelazwa, unamuona amechoka, yuko hali ya kufa, lakini unabeba imani. Unamwambia Mungu, mahali hapo usiniaibishe, maana ninalitukuza jina lako. Usiniaibishe Mwokozi. Hata Yesu kuna kipindi alisema usiniaibishe kwa ajili ya makutano, wakati anataka kufanya ule muujiza kwa imani kumfufua Lazaro. Alisema usiniaibishe kwa ajili ya makutano. Najua wewe unanijibu mambo mengi, lakini hili tenda ili hawa makutano wapate kukuamini. Kwa nini alikuwa anajitetea vyote hivi? Maana alijua asipomfufua wale watu hawataamini. Na vile alikuwa ameshajitambulisha kwamba ni rafiki yake, na walikuwa wameshaanza kumziaki pale juu, kwani huyu si ni rafiki yake? Na yeye tumesikia aliweza kuponya viwete, aliponya watu fulani, mbona ameshindwa kumfufua rafiki yake? Unaona? Kwa hiyo nini ninakufundisha? Imani ya kwako inaweza ikasababisha kuambukiza na mwingine akapona kupitia wewe. Tunaona hata wale waliobeba mgonjwa, wakaenda wakasikia Yesu yupo ndani, wakatoboa dari, wakashuka na yule mgonjwa mwenye kupooza. Yesu akasema kwa imani ya ninyi mliomleta, yule mtu akaponywa. Kwa hiyo imani unayoibeba ina uwezo wa kubeba matokeo hata ya watoto wako. Imani uliyoibeba inaweza ikaleta matokeo hata kwa jirani, kama amekuja kupitia wewe, unaweza ukatamka neno na yule mtu akapona. Kwa hiyo mimi nakushauri usiku wa leo, kama umeokoka na unamwamini huyu Yesu, Biblia imekuambia kabisa kwamba huyu mwanafunzi Petro alipomuuliza Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Ndipo Yesu akamjibu akamwambia, mwaminini Mungu, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka. Anajaribu kumwambukiza ile imani. Anamwambia Petro, wewe unatembea na mimi, mimi nina imani. Kama unaniamini mimi, chochote utakachotamka kitakuwa. Lakini Petro alikuwa haamini. Kuna sehemu anaambia mponye yule mwenye mapepo. Mapepo yamegoma, anamwambia Yesu, mbona sisi tuliomba tukashindwa, lakini wewe umetamka neno moja tu, huyu mtu ameweza kupona. Hakuwa na ile imani ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo alikuwa anajaribu kuwaambukiza ile imani. Imani inatembea na utayari wa moyo wako. Ile ukili, unakili ushindi kila wakati. Unaona kabisa hapa mimi leo sijui kama usiku huu itakuwaje, lakini naombea Mungu uliyenilisha mchana na huu usiku, kama umefurahi nilale hivi, basi anza kuimba nyimbo za sifa, acha kunungunika, acha kulaani, acha kusema we Mungu ni wa namna gani, mbona umeninyima chakula wakati mimi nimeokoka, wakati nakutoleaga zaka, wakati nakutoleaga sadaka. Unaanza kutathmini sadaka unazomtolea Mungu. Wewe una uwezo wa kumlipa Mungu gharama anazokuhudumia. Kuna watu wanalipa oxygen tu Bugando pale, kila siku analipa pumzi, lakini wewe pumzi yako ni bure. Na Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Hajasema kila mwenye gari au kila mwenye majumba. Anaweza kaa na majumba lakini anateseka tu, hana amani ulionayo wewe mwenye Yesu ndani. Kwa hiyo mimi nakushauri iige hii imani ambayo Yesu alimwambia nani? Petro. Maana anasema ukisoma kuanzia hapa 20, na asubuhi alipokuwa akipita waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini uliourani umenyauka. Kwa hiyo hakukumbuka, ila Mungu alimkumbusha kwamba tazama kila alichokitenda kimekuwa. Lakini nini? Ni imani. Lakini Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Kumbe tunatakiwa tuamini kile anachotusemesha, tusiangushe kikadondoka chini, hatutapokea. Tunatakiwa tukishike na kukiishi, ndipo tutakuwa marafiki wa Yesu Kristo. Kwa hiyo imani anayoelezea hapa Yesu Kristo anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima ung'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Kumbe shaka nayo inakusababishia usipokee kile ambacho Mungu amekukusudia baadaye.
Tatizo la tuliookoka wengi, hata ambao hawajaokoka, wengi tunapenda kuangalia mazingira. Yale mazingira ndio yanatuangusha, hatupokei vitu vyetu kwa Mungu. Tukishapita kwenye maisha magumu, Mungu anakuambia lakini nitakubariki. Nitabarikiwa kweli, mbona anapita mambo magumu sana. Mungu si mwanadamu. Wewe unapita kwenye huo moto, yeye anafurahi. Muulize Ayubu. Ayubu wakati anapita kwenye moto, Mungu anajitukuza. Anasema hili jitu langu limeshamshinda shetani. Lakini mwingine angepita kwenye ile jaribu kama la Ayubu, maneno ambayo angetamka, ay, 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 ay. Lakini Biblia inatuambia pamoja na uovu wote ambao Mungu aliruhusu mpate Ayubu, lakini Ayubu hakumtenda dhambi Mungu. Kwa hiyo mimi nakushauri iga hii imani kwa sababu itakusaidia. Kama hapa anaposema, anasema ila uamini moyoni mwako kwamba hayo usemayo yametukia. Yaani unatakiwa uamini kwamba hii nyumba ninayosema nitaijenga. Usiangalie nina hela mkononi. Mungu anasema atakupa wazo. Atakupa kitu. Mungu anapokujibu, hakujibu hela haiwezi kuteremka kutoka mbinguni, ila atakupa wazo. Lile wazo litakutengenezea kupata ule muujiza ambao alikuwa amekusemesha miaka 3 iliyopita. Amekusemesha kwamba atakubariki, wewe amini atakubariki. Maana anasema hapa mstari wa 23, amini nawaambia yeyote atakayeambia mlima ung'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake. Unaona? Yaani yale unaowajibu watu kwamba jamani, hapa mtoto wangu hafi, huyu ni mzima. Hayo ndio yanakuwa yako, ndio yanaumba uzima, ndio unabadilisha lile gogo aliloliweka hapo. Maana wachawi wana mambo mengi, wana mbwembwe nyingi. Wewe umeweka limgomba, unahangaika, mtoto anahangaika, kumbe mwenzio mtoto ameshamweka mlango. Kwa hiyo unapokuwa kile ule ushindi, mchawi hana jinsi ya kukaa na yule mtoto. Nini kinatokea? Inabidi akamtoe tu, kwa sababu sio yeye tena. Malaika anamwamuru nenda karudishe huyo mtoto. Ndio unashangaa, huyu mtoto jana tulimuona anapumulia oxygen, leo anaweza kunywa mwenyewe uji. Hapana, ni mbingu zimeingilia kati kwa sababu ya ile imani aliyoibeba mama yake. Kwa hiyo ninakushauri usiku wa leo, unayepita kwenye changamoto mbalimbali, mimi sijui unapita kwenye changamoto gani. Unapita kwenye changamoto ya uchumi, wewe amini Mungu ana wakati atakurudishia vilivyoliwa na madumadu na tunutu. Anasema nitakupa utele nawe utashiba. Kwa kama atakushibisha yeye, nani anaweza akazuia tena? Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Huwa yanakuwa bado majira tu. Lakini majira yakifika, mpendwa, mbingu hakuna mtu anayeweza kuzizuia hata siku moja. Kwa hiyo mimi napenda watu wote tutarajie mambo mema kutoka kwa Bwana. Kama umemwamini kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amini ya kwamba yale anayokusemesha kupitia neno lake, siku moja ukiyaishi yatatokea. Lakini kama unakuwa unapuuza, Biblia inasema mbegu zingine zilidondoka kwenye mwamba, mbegu zingine zikadondoka kwenye miba, mbegu zingine zikadondoka kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo zikidondoka kwenye udongo mzuri, zikamwagiliwa. Kumwagiliwa ni vile unaanza sasa, hili neno ni la kwangu binafsi. Yaani kwamba mtumishi amelitamka, hili ni langu. Maana tunaenda kanisani lakini kila mtu mapokeo yako tofauti. Wewe utakavyolidaka si kama yule atakavyolidaka. Sasa ukilidaka lishikilie. Anza kulifanyia kazi. Anza kuliatamia kwa maombi. Anza kusema hili ni la kwangu, halitanipita hili. Hili ni la kwangu. Mwisho wa siku unashangaa umekuwa vile ambavyo Mungu alikusemesha kupitia madhabahu, alikusemesha kupitia mikutano ya Injili, alikusemesha kupitia semina, alikusemesha kupitia mtumishi yoyote ambaye umemsikiliza kwenye mahubiri. Huyo ni Roho Mtakatifu. Ukiona umepata kibali cha kukaa na kusikiliza hizi habari tunazozinena za Kristo, ujue ni Roho Mtakatifu amekupa kibali. Si wote wanaopata hii neema. Wengi anaweza katamani kusikiliza, lakini miungu inamrudisha. Anambia hapana, inampa kazi nyingine. Yote asisikie lile neno lake katika ile madhabahu ambayo Mungu amemkusudia lile neno limfikie. Basi tutasoma tena neno la mwisho, zeni tutafunga. Luka 10 mstari wa 17. Warumi. Warumi 10 mstari wa 17.
Warumi 10 mstari wa 17 unasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Naona nimesema imani yako inategemea mbegu yako itadondokea wapi. Unaweza ukawa umepita tu unaenda sokoni ukasikia kuna mkutano hapo, mwinjilisti amekomaa na ubiri, wewe unasogea tu unakuta neno ni lako. Usiliache hilo neno mpendwa. Unapita unakuta amesimama na ile Wagalatia 5, anakuambia matendo haya, ile Wagalatia 5 mstari wa 17 pengine anatamka kwamba haya matendo yaliyo dhahiri yasiyompendeza Mungu ni haya na haya na haya. Bwana, ili uone ufalme wa Mungu unatakiwa uachane na hivi, uache kuabudu sanamu, uache sijui uzinzi, uache uasherati, uache, yani unakuta yale maneno, acha ulevi, acha uongo, acha uchawi, acha uganga, acha husda, vyote hivyo unakuta kama vinakugonga kwenye sikio. Ujue ni neno lako. Lifuate hilo neno, litatulia. Baadaye ukitulia nyumbani utashangaa linakutafuta, halitulii, linakwambia tafuta madhabahu ukaokoke kama ulikuja okoka. Kwa sababu ni neno lako linataka kukuokoa utoke kwenye hizo anasa. Kwa hiyo ukiona neno linapita na ukasikia kibali kukaa, ujue ni Roho Mtakatifu anataka ukae usikilize ili apate kukuokoa. Kwa hiyo ndio maana nimesema imani. Hapa tunaona Rumi 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno utalitoa wapi wakati wewe humjui Mungu wala hujawahi kuokoka? Pasipo kusikiliza nyimbo za kuabudu, hauwezi ukasikiliza nyimbo za tenzi, hauwezi kusikiliza waimbaji, hauwezi wewe chochote. Wewe uko busy na mabongo flavor, na waliookoka sasa hivi unakuta simu zimejaa mabongo flavor tu, hana muda hata nyimbo hizo kusema weke hata hizi za kuabudu za kusifu, hana muda huo, lakini anasema ni mwenda mbinguni. Kweli hiyo imani inakaa wapi? Kwa imani Mungu aliumba mbingu, yaani hivi anatamka tu inakuwa. Kwa hiyo nilikuwa nimependa kulisoma hili neno, basi imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kusikia hili sikio, unaweza kusikia neno jema likakuvusha, na neno likaja zile roho za kudanganya likakuvuta tena ukaenda kwa roho zidanganyazo. Pendwa, uwe makini. Lile sikio la ndani muda wote likae wazi ili usikie kile kitu kinachotokana na Kristo. Maana Biblia imetuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hawajasema kwa neno la wanadamu, kwa neno la wachawi, kwa neno la waganga, kwa neno la mtu yoyote. Kwa neno la Kristo. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo lile neno la Kristo linaumbika ndani yako, ndio linakutengenezea kibali ambacho ulikuwa hauna. Yaani neno la Kristo linapokuja linakuhakikishia kwamba hili ni lako, linakuja binafsi. Kwa ukilichukua na ukaliheshimu. Jana nilikuwa nafundisha utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa ukilichukua na kulitii lile neno linatengeneza mazingira, kama anavyosema likidondoka chini likaoza, kesho linazaa matunda. Lakini ukiliacha tu likadondoka, haliwezi kuuika tena, linakuwa la kawaida. Kwa hiyo neno lolote linalotoka madhabahuni inategemea. Ukiona neno sikio unasikiliza kwa umakini, ujue hilo ni lako. Lishike. Siku moja imani uliolishika lile neno, kama alivyosema hapa Warumi kwamba chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unahubiriwa. Ukishahubiriwa kama mimi ninavyolifafanua hili neno, katikati ya hilo neno kuna kitu cha kwako ambacho Mungu unapoanza kusikiliza utasikia tu kwamba hili ni la kwangu. Hata mimi wakati naitwa kuna neno nilipata. Nilikuwa nimelala tu nakuta wimbo. Wimbo ulikuja ule wa wale watu wa Shinyanga. Wanapenda kuimba wimbo mmoja, wanasema Bwana akaniambia utakwenda kwa kila mtu na utasema maneno yale nitakayokuambia. Hubiri injili kwa watu wote wapate uzima. Ilikuja picha tu. Huo wimbo unaimbwa na nilikuwa siujui. Lakini nilipoanza kuusikiliza sasa ndio chanzo cha kwenda kuutafuta sasa. Nikauweka kwenye simu. Nikaanza kuusikiliza. Yaani Mungu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu akaanza kusema na mimi kipengele kwa kipengele. Wimbo niliusikiliza karibu kama mara 6. Hatua kwa hatua, baadaye nikajua huyu ni Bwana. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi. Nikasema huu ni wimbo gani umekuja kama picha, halafu umeandika pale chini Shinyanga Bwana kaniambia. Nikausikiliza. Nilipoanza kuusikiliza ndio ikawa chanzo cha kuanza kuambiwa sasa. Ndio nakuta Mungu anakuja mara Isaya, mara Joshua, mara hivyo. Mungu akaanza kusema kwa maneno magumu sana. Baadaye alipoona nimeukulia wokovu sasa, ndio akaanza kujifunua sasa kwa ndoto ngumu mpaka uielewe ni kazi. Lakini yeye ni mwaminifu. Akiona hujaelewa ana njia ya kurudia tena.
Mpaka utaelewa tu kwamba huyu ni Bwana ananisemesha jambo. Kwa hiyo nini? Imani. Hata imani ya kupokea ile njozi hii imetokana na Kristo, bado ni imani. Sio rahisi umesikia tu wimbo halafu unaenda kuanza kuutafuta kama yeye hayuko ndani yako. Ina maana unaenda kuutafuta kwa sababu huo wimbo umekuja kwenye njozi, una sababu na wewe. Kwa hiyo si wewe tena, ni Roho Mtakatifu anapiga alarm ndani yako kwamba fuatilia hiyo njozi. Hiyo ndio njozi iliyomkuta nani? Farao. Analala, anaamka, anafuatilia na anasema akumbuki hata kidogo. Lakini ghafla akatokea Yusufu akaifasiri ile njozi, na ilikuwa imebeba ujumbe mzito sana. Njozi ambayo Mungu ina sababu huwa haiishi, inakumbukwa mpaka nukta, mpendwa. Yaani imani yake ile utakavyobeba ile njozi haitafanana na unavyobeba vingine. Ile ambayo ni ya kwako, Mungu anasema na wewe, kuna kitu anakusemesha. Ninakwambia hivi, atakukumbusha mpaka nukta alipoishia, na ataenda anaifafanua, ataifafanua. Utakaa hata siku ngapi, 3, 4, 5, tena anarudia. Utashangaa inarudiwa ile ile hata mara 3 kwa njozi hiyo hiyo, ila kwa njia tofauti. Kwa hiyo niliposikia ule wimbo nikaanza kuuimba. Kama mnavyojua sisi wengine ni walimu. Kwa hiyo unakuta unaimba zile nyimbo za bafuni, unaoga, unaimba tu, lakini unakuja unauimba utafikiri unaujua, kumbe hata hujui. Baadaye nikasema acha niutafute. Ndipo nikautafuta. Bwana akaniambia ni Shinyanga, nika download tu nikakuta umekuja. Nilipoanza kusikiliza nikajua huyu ni Mungu anasema na mimi. Kwa hiyo Mungu huwa anasema na sisi, ila usipokuwa makini, hauna imani ndani yako, si vyepesi kulishika neno la Kristo. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimefika mwisho, labda nitakuibia na hizi sifa ndogo, utaandika tu kama naandika, ila sitakutajia mistari maana ni michache. Nimeandika kidogo hapa sifa za mtu mwenye imani. Anakuwa na nguvu ya kinywa juu ya jambo analotamka. Tumemwona Yesu Kristo alitamka kwa kinywa kwamba huu mti hauzai, hauna matunda, hauna chochote, sasa unafanya kazi gani? Kuanzia leo nina ulaani. Alikuwa anafananisha nini hiyo mithali? Kwamba wewe umeokoka, lakini toka umeokoka ni mchanga kila kukicha. Kila ukiamka wewe ni mchanga tu. Hauna kusema kwamba sasa mimi nimekuwa. Hiyo ndio alikuwa na maana Yesu Kristo, kwamba unatakiwa upaliliwe kupitia neno. Lile neno likutengeneze, likubadilishe. Kesho ulikuwa hujui kuimba na wewe wakuone unaimba. Ulikuwa hujui kuhubiri, wakuone kama leo unahubiri. Hiyo ndio maana ya wokovu. Mungu anakuokoa ili uwe chombo chake kiteule, uwe chombo chake cha kupulia. Lakini wewe unaokoka, wokovu unauweka mfukoni. Hata Bwana asifiwe huiwezi, una miaka 3 ya wokovu. Unaambiwa tu hata kwenda jamani twende tukajitolee kudeki kanisa, huna muda. Hivi kweli jamani, huo ni wokovu wa namna gani? Ukiingia kanisani wewe ni boss. Huwezi ukapiga hata mikono, huwezi, yani ni kama mnamwabudu mchungaji. Kumbe pale ni wewe na mbingu. Unapoabudu kwa sifa, unamwabudu Mungu aliye hai. Pale wewe dili, jiconnect na madhabahu. Sema huu moto leo hauniachi, utatoka na kitu. Unajiconnect na mchungaji. Kwa mchungaji atakalolitamka lote utaona ni lako. Lakini unafika pale wewe ni boss. Wakisema simama wewe umekaa. Wakisema wewe ni umekaa. Wakitoa sadaka ile anasema Isa, walipoenda kunitolea sadaka na wewe ulisimama ukaenda kunitolea. Lakini haukunitolea kwa utukufu wangu. Waliposema piga makofi na wewe ukapiga, lakini haukupiga kwa utukufu. Yaani wewe ni kama boss. Lakini wakiangalia hauna chochote. Kwa hiyo mimi nakushauri mtu wa Mungu, unapoenda ibadani usiende bure. Nenda na imani iliyobeba sadaka yako. Nenda na imani ambayo leo napokea ili neno ni langu. Maana amesema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo leo nataka kwenda kulisikia neno la Kristo litakalotoka madhabahuni. Hili ni langu. Na hapa tunaona Yesu anatamka tu. Kwa hiyo lile alitamka, alifananisha ule mti. Hakuwa na maana ule mti, alikuwa na maana watu walionyauka makanisani. Yeye ni kwenda kanisani na kurudi, anafunika Biblia yake. Kesho Jumapili tena anaenda. Hana anachokizaa kanisani, mpendwa. Sasa alikuokoa we butu, ndio maana baadaye anasema hivi, nitakukata. Pale ukisoma mambo ya Yohana 15 anasema yeye ni mzabibu, yeye ni mkulima. Yesu Kristo ni mzabibu, sisi ni matawi. Tawi lisilozaa anasema atalikata. Atalikata na kulitupa. Anasema nyinyi siwaiti watumwa, nyinyi ni marafiki zangu, kwa sababu mnafanya kazi pamoja na mwili wake. Mmekuwa wamoja kati ya ufalme. Sasa wewe umeokolewa, amelipa gharama, damu yake imemwagika, umepata neema kati ya ukoo, wewe umeokoka, lakini hata wakuletee mtoto anaumwa kidogo tu, huwezi.
Sasa zile ishara kwako zinadhihirika wapi? Kwa sababu zile ishara zinawekwa ili watu wale waamini. Zinakubebea wewe imani, ni kibebeo cha imani ya wewe uliookoka, kwamba nikienda nikiweka tu mkono nitaroa mwingine aliyeokoka, maana ataamini mimi nina roho wa Mungu. Mungu hakuweka ile ishara, zile ishara Yesu Kristo aliziweka kwetu sio kwa ajili yetu tuliookoka, ni kwa ajili ya wale wasioamini. Ndio maana kuna sehemu Moses anatumwa, anaambiwa wasipokuamini, kwa hivyo nilivyokuambia niko ambaye niko, basi wakuamini kwa ishara. Kwa nini alimwambia hivyo? Kwa sababu alijua watu ni wagumu wa mioyo. Kwa hiyo akaamua kumwambia kama hawatakuamini kwa hivi nilivyokuambia, kwamba kawatambulishe kwamba nimekutana na niko ambaye niko, Mungu wa baba yenu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wasipokuamini basi watolee hizi ishara. Alikuwa na maana gani? Mungu anajaribu kumsemesha Moses ili wale watu wapate kumwamini kwamba ametokewa na Mungu. Kwa hiyo akaachilia zile ishara. Hakuwa na maana ishara zile zinamhusu Moses. Zile ishara zilikuwa ni kumthibitisha Moses kwamba yuko ndani na kwamba kweli amekutana na kile kijiti cha moto. Kwa sababu mwanzoni alikuwa hawezi kufanya yale, lakini ghafla anafanya yale kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ninapenda sana mtu uliyeokoka uwe na ile neema ya kinywa chenye uungu. Biblia inatuambia tutarisishwa kinywa chenye uungu. Pale wanafunzi wanamuuliza, je, sisi tunaweza kutamka kama alivyokuwa anatamka baba yetu Ibrahim? Ndipo wanaambiweje? Agano la kale si zaidi kuliko agano la sasa. Ina maana agano jipya ni bora kuliko lile. Kwa hiyo sisi tuna roho wa miungu kuliko wao. Unatakiwa utamke kwa imani. Kwa hiyo nimetamka neno la kwanza, anakuwa na nguvu ya kinywa juu ya jambo analotamka. Yaani mtu mwenye imani akisema mimi ni mzima, hata kama mkamkuta anapumulia oxygen, huyu anatoboa. Hawezi akafa. Kwa sababu Mungu wake hayuko tayari kumwaibisha. Akikwambia kwamba mimi mwaka huu nitakuwa na baskeli, mpendwa, atanunua tu hata kwa mazingira ambayo utajua. Hata kama mwaka utapita, lakini kuna siku ataendesha. Kwa sababu anakuwa na ile imani inayobeba muujiza. Imani ilimwezesha Mungu kuumba. Anaumba, anasema kwa imani, kwa neno. Imani ile inamwambia tamka, inakuwa. Kwa hiyo unakuwa na kinywa chenye uungu. Unakuwa na kinywa, anakuwa na nguvu ya kinywa juu ya jambo analotamka. Namba 2, anakuwa mtu wa kushinda majaribu hata yawe makubwa kiasi gani. Niliandika baadhi ya mistari lakini muda umetutupa mkono. Waebrania 6:16, 17. Anajitiisha kwenye maombi kila wakati. Mtu mwenye imani anakuwa anaamini Mungu. Ukienda kusoma Luka 18 mstari wa kwanza, muda wote yeye anakuwa ni mtu wa kukiri. Anakiri ushindi, anatubu, anaomba. Mtu mwenye imani anampenda Mungu na kumwamini. Ibrania 11 mstari wa 6. Pale pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Tulishasoma. Kwa hiyo nini ninakufundisha mtu wa Mungu? Jifunze kuwa na imani. Hata kama unaona unapita kwenye moto kiasi gani, hata kama unaona watoto wako hawana akili kiasi gani, watu wote wanasema watoto hawa wamefuata matabia ya shangaza, wewe usikubali kutamka hilo neno. Wewe ambia hapana, hawa ni uzao wa Ibrahim kupitia Yesu Kristo. Hawawezi kulisi matabia ya shangazi zao, maana wamepata neema ya msalaba. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu wa kukataa. Kataa. Muda mwingine kataa na yeye asikie. Kwa sababu mwanadamu, wewe usipokuwa na neema ya kinywa cha uungu, hapa nimesema nguvu ya kinywa ukiwa na imani. Kama wewe huna nguvu ya kinywa kwako, ile Luka 10 mstari wa 19 anakuambia nitakupa amri ya kukanyaga nyoka na nge, lakini wewe huna hiyo nguvu. Yule wa upande wa pili atakupiga kwa sababu yeye yuko makini na masharti. Kwa hiyo kile kinywa chake kina uungu, anapotamka amemaliza, amesha kulani. Mwangalie Goliath na Daudi. Kuna jinsi ambavyo imani ya Daudi na imani ya Goliath zilienda zinapambana. Lakini Daudi ni mjanja, akamtamka, mimi siji kwa fumu wala kwa hizo vitu vyako hivyo vifaa, mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Yaani aliamini kwamba Mungu wake ni mkuu kuliko wa Goliath. Anajisifu sifu, sijui leo mbwa atamwambia hakuna, wewe ndio utaliwa na mbwa. Kwa alikuwa anakanusha ile miungu ya Goliath ikakosa nguvu. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, jifunze kuwa na imani. Kanusha. Mtu anakuambia mwaka huu sijui kama utaisha, mwambie wewe ndio utakufa, mimi nitakuwa salama. Hey, watoto wako watafaulu kweli? Mtoto yuko form 4, mtu anakuambia mtoto wako atafaulu kweli? Mwambie wako ndio atakuwa wa mwisho, maana mimi nina neno linanilinda. Watoto wangu watakuwa vichwa sio mikia, watakuwa juu siku zote. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, mtu unafika mwisho, watu wanasema hivi wewe unaweza kumvumilia mwanaume mlevi kila siku analewa, anarudi usiku anakuaje? Ambia najua yuko Mungu atambadilisha.
Atamtengeneza, maana mimi sina neema ya kumuokoa, neema ya Kristo itamuokoa. Kwa hiyo yale maneno unayoumba, umba kwa watoto wako, hata kama hayatatokea leo. Unaona kabisa watoto hawaeleweki, unaona kabisa watoto sijui kama watatoboa, lakini wewe umba, sema watoto wangu ni madaktari, watoto wangu watakuwa wahubiri wakubwa, watoto wangu watamiliki taifa la Tanzania, watakuwa ni viongozi wakubwa. Tamka, nena mema juu ya watoto wako, kwa sababu ipo damu iliyomwagika kwa ajili ya watoto wako, na hiyo damu inatumika kwa wale wanaoitwa wana. Sasa kama Mungu amesema atabariki wewe na uzao wako, sasa unaacheje kuwabariki watoto wako? Anakuja wifi anakuambia, huyu mtoto kwa kweli namuona kama atakuja kuwa mvuta bangi, afu nanyamaza tu. Inadhihirika pale atamki, pale aongei kawaida, anakuwa na maana katika ulimwengu wa roho. Ameshaumba, ameshakula dawa. Kwa hiyo pale anapotamka kwamba mtoto wako atakuwa mvuta bangi, anapiga tu muhuri, anakusikiliza wewe utasema nini. Wewe unafikiri Goliati yale maneno aliyokuwa anatamka, afu Daudi angenyamaza kimya, angetoboa ule ushindi? Ushindi aliupata kwa sababu na yeye alitamka maneno ya kiungu. Kwa hiyo akampiga Goliati kwa sababu ya yale maneno yalimsofisha. Kwa hiyo mimi nakushauri mtu wa Mungu usiku wa leo, imani yako, jifunze kuwa na imani ya kutarajia kitu ambacho ukioni. Upande wa pili Mungu ametuandalia baraka nyingi sana. Upande wa pili Mungu ametufanya kuwa watu wakuu. Amesema tutamiliki, tutakuwa makuhani, tutakuwa watu wa milki yake takatifu. Kwa hiyo ina maana vile vitu ili vidhihirike ni lazima wewe ukiri katika kinywa. Utakula matunda ya kinywa chako. Lakini wifi anakuja, sijui kama huyu mtoto wako ataolewa. Na wewe unasema yeye kweli hawezi kuolewa, maana ukoo nilioolewa hawaolewagi. Mpendwa, umeshamaliza, kwa sababu mtu anategwa kwa kinywa chake mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakusii, nimekufundisha habari za imani, jifunze kukataa. Sifa za mtu wa imani, ana neno la kiungu ndani yake. Kwa anapotamka imekuwa. Biblia imesema utakuwa na imani ya kuhamisha milima na itakuwa, na uamini yamekuwa na yametukia, yamekuwa ya kwako. Hilo ni neno. Kwa hiyo ujifunze kushika lile neno, na lile neno litakusaidia kukusaidia kuvunja ile laana, ile laana ya ukoo. Kwenye ukoo kuna laana. Mtu anakuja anatamka neno kwa watoto wako, wewe unaona kitu cha kawaida, unapuuza tu. Anakuja kwa mtoto wa kike anamtamkia, sijui kama atazaa huyu mtoto, ameshaanza kuwa na wanaume hivi, unacheka tu. Wewe kamaliza hiyo. Huyu mtoto kwa kweli atakuja kuwa shoga tu. Mbona namuona anapenda kuvaa vaa, sijui anavaa vaje. Hana maana kwamba anavaa hivyo, ila anatengeneza ile sifa baadaye mpate mtoto. Na hapo anakuwa ameshanuia kwamba watoto hawa wawe hivi, wawe hivi. Kwa hiyo anakuja kukutamkia akusikie wewe kama mzazi unasema nini. Ukinyamaza ndio imeisha hiyo. Siku mbili tatu unashangaa mtoto anarawitiwa. Nini? Shangazi alitamka. Siku mbili tatu unashangaa mtoto wako amekuwa shoga. Nini? Shangazi alitamka. Siku mbili tatu mtoto amekuwa malaya, hawezekani. Nini? Shangazi alitamka. Mtoto huyu ni malaya, maana ukoo wetu sisi wote ni malaya tu. Nini kinatokea? Yule mtoto si yeye tena, ni ile sauti aliyoitamka inafuatilia. Inafuatilia. Yule mtoto anakuwa hivyo. Lakini ukijifunza kuwa shujaa, anatamka tu pale pale, wa kwako ndio atakuwa hivyo, lakini wa kwangu yuko ndani ya Kristo. Hawezi akawa hivyo. Yesu hawezi kuniaibisha. Utaona Mungu anakutokea na kufuta lile neno, kwa sababu damu ya mwana kondoo kazi yake ni kufuta vile viapo vya wachawi ambao wanatunenea kwa siri au kwa uwazi kama hivyo. Mtu anapokuja, we kama umekosa roho wa uungu, mwenzio ana roho wa miungu yake. Kwa hiyo anapotamka usije ukafikiri ni yeye. Anatamka kwa sababu ufalme wa mbingu umemchagua, ana kiti. Yule ni mkubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anapotamka hawi yeye. Anabeba lile neno kwa imani, na anapotamka anamaanisha. Kwa hiyo ukicheka tu umeshaharibu watoto wako. Una mimba, anakuambia, wifi, utazaa kweli? Hiyo ni operation. Umekubali. Sijui kwa kweli. Huyu mtoto kwanza anavyonisumbua, sijui kama atatoka salama. Kwetu na sisi watoto wanakufaga tu. Na unacheka. Unazaa mtoto aliyekufa kweli? Wewe mwambie hapana, tumbo langu mimi nimeambiwa watatoka watoto mataifa na mataifa. Tumbo langu litazaa wafalme. Hiyo ndo sifa ya mtu uliokoka. Tamka ushindi. Jifunze kutamka ushindi. Acha kutamka kinyonge. Acha kuiga mataifa. Wao wanajua kutamka. Ukiwakuta wanavyonuiza, mpendwa. Mimi nashindwa kuelewa. Mtu anachukua tu sadaka, hana muda hata kuipangilia nyumbani, anaichomoa anavyotaka. Kama ni 500 au akiona 2000 anaenda kuichange kwanza, halafu anaenda kuitoa sadaka. Hajanuia chochote, hajasema chochote. Jifunze kutoa sadaka kwa kunuia. Wale wa upande wa pili wananuia kwa kiwango cha ajabu sana. Yaani ukiwakuta wanavyonuia, mpendwa, Ndio utajua kumbe sisi tuliookoka tunakosa maarifa, ndio maana tunapitia mambo magumu ambayo hatukustahili. Basi kufikia hapo nimefika mwisho wa somo langu. Kama nilivyokuambia, mtu mwenye imani anampenda Mungu na kumwamini. Basi naomba unayenisikiliza kuanzia leo uwe na imani. Acha kuteteleka, acha uoga, acha hofu. Mungu hatembei na watu wenye hofu. Mungu hatembei na watu waoga. Mungu anatembea na watu waliosema ndio. Ukiwa wa kusitasita anasema sifurahishwi na wewe. Kwa hiyo ninakushauri usiku wa leo, tembea na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kupitia Yesu Kristo atakutendea mema na utakuwa na neema ya kutamka neno nalo linakuwa. Halafu baadaye watu wanaanza kushangaa mtaani, mbona huyu mama alikuwa wa kawaida tu? Mwisho wa siku utaitwa mganga kuliko wale waganga. Kwa nini? Yesu ni mkuu, Yesu ni mbabe. Basi mbarikiwe kwa kunisikiliza. Mungu aliye juu awabariki na awatendee mema, awainulie nuru za uso wake. Kuanzia hapo nimefika mwisho wa somo langu. Basi funika macho yako tuweze kuomba kwa ajili ya ulinzi wa usiku. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa neno ulilonipa. Umenipa nifundishe watu habari za imani. Imani yenye matokeo. Nimesema watu wenye sifa hizo wanakuwa na kinywa chenye uungu nao wanatamka neno na linakuwa. Lakini Bwana, tulio wengi tumekuwa na hofu nyingi. Tunapotamka wakati kwenye mazingira tunayopitia, tunakuwa tunaamini kama Mungu hutatutendea. Tusamee Bwana, maana toba inatufungulia mlango wa kusema na wewe tena. Tunaomba uturehemu mimi pamoja na wanaonisikiliza. Baba, rehemu watu wote walioko kwenye mtandao. Yeyote ambaye alikuwa na imani ya kusitasita, alikuwa na imani ya kuamini nusu nusu, kuanzia leo akajua kwamba Yesu ni muweza, hakuna jambo analolishindwa Mungu. Mungu akisema ndio, inakuwa ndio. Mungu akisema nitakuokoa na hiyo gharika, atakuokoa. Maana anasema mimi nitakuokoa na gharika zote na dhoruba nitanyamazisha kimya. Kwa hiyo mimi ninaamini somo hili lina watu ambao wamekusudiwa wapate kulisikia ili wapate kufunguliwa kwenye vifungo vyao, wapate kutolewa kwenye mashimo, wapate kuondolewa ondoleo la dhambi. Wale wasiokuwa na imani, basi Mungu kawape neema ya imani. Ninawaombea imani iliyo juu yangu, angalau kidogo na wenyewe wapokee. Katika jina la Yesu Kristo, ile mbegu niliyoipanda ikadondoke kwenye udongo mzuri. Baba, ninakushukuru kwa kumenitumia kama chombo, sibebi utukufu wako. Pokea sifa na utukufu kuanzia saa hii Bwana. Ninazungusha ukuta wa moto kwa watu wote walionisikiliza pamoja na studio hii Bwana. Nenda kaifundike kwa damu na moto. Ninakataa roho zote za giza, mapepo, majini, mashetani yakanyamaze kimya. Ninaapisha kwa damu na moto kila roho zinazojihuzulisha kwa ajili ya uharibifu wa mahali hapa Baba, zikanyamaze kimya. Wewe ukatawale, ukainuliwe, mizimu, miungu ikanyamaze kimya. Ninakuinua Kristo kwa sababu umeniamini niweze kutangaza sifa zako mahali hapa. Nenda katangaze kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.